Kakubaka?
Nilikuwa napita nenda chooni, kanivuta hapa kanibaka.
Mke wangu.
Loni, umekosa nini kwangu? Umekosa nini kwangu mpaka na kumbaka mdogo wangu?
Mke wangu, najua nimekosea, lakini katika hili mke wangu, naomba unielewe. Hiki kitendo ambacho nimekifanya sio akili yangu. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nashangaa ni kwa nini nimefanya kitendo kama hiki. Nielewe mke wangu, sijafanya kwa makusudi, ni shetani tu amenipitia.
Wewe umelogwa? Una akili eh? Unataka kuniambia una akili? Unakunywa pombe? Loni, umefanya makusudi. Unajua kabisa yule mdogo wangu, alafu unachukua hatua kwenda kumbaka tu, unaniambia mimi nimepitiwa. Umepitiwa na nini? Umepitiwa na nini?
Hapana mke wangu, nadhani unaelewa ni jinsi gani ninavyokupenda. Mpaka sasa hivi mwenyewe nailaumu nafsi yangu, kwa nini nimefanya kitendo kama hiki. Lakini sijui, yani sijui imekuwaje yani. Yani nashindwa kuelewa kwa nini nimefanya kitendo kama hiki. Naomba tu nielewe mke wangu. Mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho nikiwa na akili zangu timamu mke wangu. Nielewe, nielewe.
Nisikize Loni, yaani kwa hili sitalifumbia macho tena, nakuchukia, yaani nakuchukia Loni.
Mke wangu.
Achana na mimi wewe.
Kaka, kwani kuna shida gani?
Oda sister, sikiliza. Umeona? Huyu chura mimi namzingatia ujue. Mimi namzingatia afu dakika mwisho anaingia ndani hataki kunipa mzigo. Unachukulia poa? Anachukulia poa mimi.
Kaka, una akili kweli eh? Au hiyo mibangi yako ndio inakuchanganya? Yaani nyumba ambayo unaishi wewe na mdogo wako ndio unaingiza wanawake? Mimi ningekuja ningewakuta huko ndani. Unajielewa kweli wewe?
Oda sister, katika mazingira yangu usiingilie. Yaani mimi nikizungumza nimemaliza. Sio unanielewa? Hivi unanielewa? Aya, ingia ndani.
Kaka, mimi sijapenda na tabia yako. Sijapenda.
Ingia ndani bwana, mbona nichanganya?
Sijapenda.
Unachukulia baridi.
We mwanaume, mbona unaondoka na ndani hujaacha chochote? Unategemea mimi leo nakula nini?
Mke wangu, kwani haufahamu pesa ya matumizi huwa anaiachaga wapi?
Kwa hiyo na leo umemwachia mama yako. Labda nikuulize, mimi na mama yako nani umemuoa humu ndani?
Unasemaje wewe mwanamke?
Nakuuliza mimi na mama yako nani umemuoa?
Nisikilize nikwambie. Mama yangu atabaki kuwa mama yangu na wewe mke wangu utabaki kuwa mke wangu. Hivyo basi, heshima ifuate mkondo wake. Usije kujilinganisha kati ya wewe na mama yangu. Sijui umenielewa eh?
Kama unalijua hilo, kwa nini unamwachia hela mama yako kila siku? Mimi ni mkeo na umenioa, lakini cha kushangaza wewe mwanaume, kila siku unaniacha ndani, unaenda kugonga geti la mama yako afu unamwachia hela. Unategemea mimi nimfuate mama yako? Kwani yule kawa bosi wangu? Hizo habari za kufuatana fatana kama watumwa mimi sitaki. Kwa hapo niachie hela yangu nikanunue vitu nipike.
Usije ukaniharibia siku na uweze ukanipangia jinsi ya kuishi.
Janaume mimi ninanichukuliaje? Au anajiona na mwili mkubwa mimi kimbaumbao ndio maana anachukulia ananiweza. Sasa ngoja urudi leo.
Da sister ulivyokaa hapa yani da. So ndo vile tu hatawaona, lakini dakika mwisho ningepata hata response yani nikaa nazingatia mazingira. Da, ingekuwa shangwe sana. Sema da sister ni ya mwisho. Mle unaenda unazeekea hapa hapa nyumbani, afu kakako mwenyewe sielewi mazingira. Da sister jau sana.
Kaka, unajua mimi kuna ushauri nataka nikupe. Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Ni heri ukatafuta mwanamke mzuri na ukamuoa kuliko leo upo na Fatuma, leo upo na Aisha. Hiyo sio nzuri kakaangu. Unaweza ukapata malazi, alafu hapo hapo kuna wake za watu wanaweza kakuua, alafu na isitoshe mimi nakutegemea.
Nikuta mshauri sana. Ungekuwa na akili kama hizo kwenye maisha yako usingekuwa toboa. Sikiliza. Kwa hiyo mdogo wangu sipendi kunipangia pangia. Unavyoanza kusema sina magani eti mimi mtu mzima si nini? Unamaanisha nini sasa? Unajua nikata steam. Hizi steam mimi natumia hela. Unaelewa? Vipi?
Kwani kaka wewe umepatwa na nini? Eh? Hapo nyuma mbona haukuaga hivyo?
Wada sister, sikiliza. Yaani mimi unapoongea na mimi unaniambia habari za hapo nyuma, hapo nyuma vipi? Unaona unanitukana, sio hivyo? Unanitukana nakwambia.
Hapana, lakini mimi sijamaanisha hivyo.
Wasikiliza. Tena unisikilize kwa umakini, sio unaelewa? Habari za kutegemeana zishapitwa na wakati. Eh? Sasa unapoanza kuniletea simu porojo mara sina namna gani unanitegemea unafanyaje? Oya, mwenyewe nipo busy na maisha yangu. Hapa penye nafikiria ikiwezekana, yani kama ungekuwa tu ushaondoka kama ilivyoondoka bi mkubwa, yani kwamba tungekuwa tushafanyaje, tushakufuturu. Oya, mapema mimi kijuma nilikuwa nishakiuza. Lakini unanitia tu uzibe tu hapa nyumbani, dakika mwisho ndo kama tunajazana kule kwenye taxi au una bahati, si ndo mazingira gani? Oya.
Kaka, hayo ndo maneno gani unaniambia mimi mdogo wako? Eh? Kaka, unakitambua kweli unachokiongea? Kaka, umepatwa na nini? Mbona haukuaga hivyo? Yaani unajua kabisa mimi na wewe tumebaki wawili. Lakini leo hii unaniombea mimi nife. Umekuwaje kakaangu? Mimi sikutegemea kama utakuwa hivyo. Wazazi wetu wametuacha hapa. Kakaangu ulikuwa mstaarabu, lakini wazazi walivyofariki tu umebadilika. Mimi sipendi, badilika basi.
Hivi mbona nipigia kelele? Unajua toka nimekaa na wewe tarabu tarabu, mara hivi mara hivi mara hivi. Wewe unanichanganya ujue. Sio unaelewa vizuri? Oya. Nitakuja kufanya kitu kibaya humu ndani alafu naona mimi yeyushu ujue. Mimi nishapagawa na maisha yangu. Yaani hapa sielewi. Nikiongea na wewe mara moja nitakuwa nisikilize. Sio unaelewa? Oya, dakika mwisho nitakuja kufanya kitu kibaya afu utaamini. Wewe unachukulia nini?
Shemeji, samahani. Shemeji, kwanza yote kwa yote nitangulize kusema unisamehe kwa kitendo cha kinyama ambacho nimekufanyia jana. Sidhani kama itakuwa ni rahisi kunielewa, lakini kiukweli shemeji, jana ile haikuwa akili yangu, na kama kuna siku mbaya kwenye maisha yangu Basi ilikuwa ni jana. Jana shetani alipita upande wangu, ndalo nifanye maamuzi yale. Naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Hamna shida shemu. Maji yakimwagika hawezi kuzoleka. Na kwa vile umekiri ilikuwa sio akili yako, sawa, mimi nimekusamehe. Ila nilichokuwa naomba shemu, heshima. Tuendeleze heshima. Maana kama sasa hivi dada hawezi kutuamini tena. Atatuona kama tutamfanyia mchezo. Kwa mimi nilichokuwa naomba tuheshimiane kama mwanzo.
Nalijua hilo shemeji, na najua kama nimemkosea sana mke wangu. Mke wangu binafsi ananijua mimi, sijai kuwa cheating hata siku moja. Nimejaribu kumwelekeza na bado nitaendelea kumwelekeza asije akakuchukia katika hili. Na usijali kuhusu mambo mengine yote. Kuanzia sasa nitakuheshimu kama nilivyokuwa nakuheshimu mwanzo. Hakuna kitu kibaya chochote kile ambacho nitakufanyia. Naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Hamna shida shemu, nimeshakusamehe.
Nashukuru. Nashukuru kwa kunisamehe.
Sawa, mimi nipo nje shemu.
Sasa mbona unaniangalia hivyo? Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Niambie mrembo wangu, una shida gani?
Mimi nilikuwa na shida na hela, hela imeniishia. Alafu kama unavyoona hivi minywele imefumuka. Hivyo mi nipo rafurafu, naomba hela.
Hela ya kusuka.
Ndio.
Usijali mrembo wangu, una simu hapo?
Simu nimeacha nyumbani.
Basi hamna tabu. Nitapofika nyumbani na ukifika nyumbani angalia kwenye simu. Si unajua ninavyokupenda mrembo wangu. Sweetheart.
Kweli?
Kweli.
Yaani hapo hapo ndo maana nakupendaga sana. Hem, njoo kwanza. Basi sawa mpenzi wangu, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Wewe si unaelekea dukani?
Mimi naelekea dukani.
Basi tuongozane.
Haya, tuongozane.
Unataka kujiua? Unapozani ukijua utabadilisha ukweli wa jambo lilokukuta wewe.
Niache tu nijiue. Sioni thamani tena kuishi. Hivi nimemkosa nini mimi shemeji mpaka nifanyie kitendo kama hichi? Nilivyomheshimu kote, yeye kunibaka mimi.
Emi mdogo wangu, mimi mwenyewe naumia. Tena naumia kuliko hata unavyoumia wewe. Isitoshe ni mume wangu na wewe ni mdogo wangu. Nakosaje kuumia? Lakini mimi navumilia kwa sababu yote ni familia yangu. Yaani wewe unachukua jukumu la kujiua, unategemea nini? Unawaza nini kwanza?
Naona aibu. Nitaweka wapi sura yangu mimi? Ila nikimwangalia shemeji kwa hichi kitendo alichonifanyia, sioni umuhimu wa kuishi mimi. Na kutegemea ni dada yangu, na yeye ni shemeji yangu. Nilimheshimu sana. Niache tu dada nifanye maamuzi yangu. Siko tayari kuishi na hii fedhea.
Kwa hayo ndio maamuzi mazuri, seti? Sikiza nikwambie mdogo wangu. Yaani wewe ushukuru Mungu ni ndugu yangu.
Na ndio maana nabaki kuvumilia. Lakini laiti ingekuwa mtu baki tu. Yaani sasa sijui ingekuwaje. Ningemfanya kitu kibaya. Yote kwa yote nishafanya maamuzi. Ngoja nitafute nauli uende nyumbani ili tufiche aibu isije ikatoka nje. Sawa mdogo wangu.
Laika. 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 Kakako.
Kakaangu? Kakaangu amefanya nini?
Kakako ameiba. Na raia wenye hasira kali wamemkamata, wamempiga sana.
Usitaki kuniambia kakaangu amemuua?
Hapana, hajafa. Kabla hajamuua, polisi walifika na wamembeba.
Sehemu ya tukio ni wapi?
Pale msikitini.
Shem, kumbe upo?
Ndiyo nipo. Shemeji, umewezaje kuvaa mavazi ya aina hiyo na unakuja unainama mbele yangu? Umesahau nini kilichotokea kati ya mimi na wewe?
Shem, mbona ile vazi ni refu tu? Lina shida gani hapo?
Hapana Shem bana, hiyo nguo sio ndefu. Nisingependa uvae mavazi kama hayo kisha uje uiname mbele yangu. Unajua ni nini unanisababishia? Mpaka sasa hivi tupo kwenye msala, bado unazidi kuvaa nguo za namna hiyo kweli?
Sawa, nimekuelewa, naomba nisamehe.
Ila usirudie tena.
Wewe mbona umekaa huku peke yako? Unawaza nini?
Hamna dada, tunisikia ndani kuboleka ndio maana nikatoka nje.
Okay, sawa. Nimezungumza na mama kuhusu safari yako ya kurudi nyumbani. Amekubali. Kwa hiyo dada, ndani ya wiki hii jiandae na safari.
Mimi naombeni kitu kimoja. Maana niliongea na shemeji yako. Kaniambia anaweka mipango yake sawa. Ndani ya wiki hii atanitumia nauli niende. Maana sitaki nikirudi tena nifikie kwa mama.
Unavyoona iko sawa hiyo? Yaani uende kuishi kwa mtu kabla hujaolewa?
Na umri huu ushaenda. Kila siku nikirudi tu pale pale kwa mama najisikia vibaya dada. Naomba tu nivumilieni.
Okay, sawa. Hayo ni maamuzi yako. Shika hii hela. Naomba ukanunue vitafunio. Sisi tuchukue chapati. Mimi nichukue chapati mbili, shemeji yako mchukue chapati tatu. Wewe utajua unakula nini.
Sawa.
Hili litafungwa taratibu, nitabaki na kumbukumbu tu na kuheshimu wote ninaowapenda. Ukipenda.
Vipi Geita wanasemaje?
Geita hawajambo. Vipi za siku?
Ni nzuri.
Unajua bana, mimi nimekaga kule Mageita. Nimekaga we. Hakika nambiaga, lakini we kafuka unalidemu limeendaka mjini. Kwani usilifate? Hakika nambiaga Nenda mjini. Sasa lakini nimefika mjini kaniambia kwa fikia kwa Mbute. Nikasema sawa. Nikakutafuta wewe ndugu yangu nikaamua nifikie kwako. Ila mimi kusioli mwenyeji kabisa lakini nimeifuata lidemu langu.
Ushakuwa na msanii nini? Naona umefunga mitambao umesuka.
Unajua bana, ukiwa unatoka kijijini unaenda mjini lazima upendeze. Nikaamua nifunge likitambalo kama li Diamond na Harmonize. Umeona? Ili nikiingia mjini masira sika nikabaga. Kwa maana nikiwa natembeaga mjini na dunda hivi, wanasema kwamba ndiye ni lihuni. Kumbe sio lihuni. Sio naelewa vizuri.
Kama sana wewe tabia za Geita uziache huko huko hapa mjini. Hii Dar es Salaam ujue. Si unanielewa? Sio unakuja hapa na tabia zako hapa hapa mjini utaibiwa. Hebu leta kwanza mzigo nikusaidie.
Haya
Umebeba nini humo?
sasa sikia, shika vizuri, kuna mabuta na manumbu na maudaga. Shika vizuri.
Baby, kakaangu amekamatwa na mimi sina uwezo wa kumtoa kule alipo. Alafu kama unavyojua, unajua kwenye familia yetu nimebaki mimi na kakaangu, na kakaangu ndiye mtu wa pekee aliyebaki sasa, na pale alipo na majeraha, sijui huko aliko kwamba atapona ama atakufa. Hivi bebi, naomba unisaidie, na ndio maana nimekuja kwako.
Usijali bebi wangu, katika kitu sipendi nikikuona wewe unaumia. Niko tayari kuuza maeneo yangu ili mradi nikusaidie bebi wangu. Sijali kabisa kuhusu hilo, nitakusaidia
Kweli?
kweli kabisa.
Sawa, mi nitashukuru sana.
Njoo basi. Basi tulia mpenzi, usiwe na wasiwasi.
Mke wangu, kwanza nashukuru kwa kunisamehe na kusahau yote ambayo yametokea.
Usijali, wewe ni mume wangu. Pia nakumbuka na maneno ya mchungaji siku ya ndoa yetu.
Ndiyo mke wangu, na nimefurahi sana kwa kunisamehe. Lakini mke wangu, kuna swali nihitaji nikushirikishe.
Jambo gani?
Unajua, kwa tukio ambalo limetokea hivi karibuni, mimi sioni kama ni sahihi shemeji kuendelea kubaki hapa, kwa sababu hata yeye amekuwa anaishi bila amani. Mimi pia nimekuwa naishi bila amani. Kila ninapopishana naye ndani, yani nafsi yangu inakuwa inajisikia vibaya sana. Kwa hiyo kama hutojali mke wangu, tungemruhusu tu akarudi nyumbani ili haya mambo yasahaulike kabisa.
Mimi mwenyewe nililiwaza hilo. Pia yeye mwenyewe mlengwa nilizungumza naye. Lakini alichoniambia, kaniambia tumpe wiki moja. Ameongea na mtu wake, amtumie nauli aende huko. Hahitaji kufika nyumbani.
Ni kwa nini hahitaji kwenda nyumbani? Na wewe unamruhusu uje mdogo wako akaishi na mwanaume ingali bado hajamuoa?
Unajua yule ameshakuwa mtu mzima, ana maamuzi yake. Mimi nimeamua nimruhusu tu.
Sawa, haina shida, kwa sababu yeye pia ni mwamuzi wa maisha yake. Kama anaona huko anakotaka kwenda ni sahihi, hakuna haja ya kumbania sana, kwa sababu kama ulivyosema tayari ameshakuwa mtu mzima. Inawezekana huyu anayeenda kwake ndiye mwanaume wake pia.
Sawa.
Muda gani ameomba?
Usijali, yeye ataondoka tu.
Basi haina shida.
Sawa. Nipo ndani na kuchemshia chai.
Haya.
Nikatafuta njia kuisahau, lakini hisia ziliendelea kunifuata. Usiku ni
Oa Shadia, ina maana mimi ninavyokuzingatia afu dakika ya mwisho mimi nakupeleka nyumbani na kuja kukimbia. Unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Unakumbuka mimi nikwambia vipi? Utakimbia kimbia lakini dakika ya mwisho mimi nitakukamata. Sasa sikiliza. Tunatoka hapa tunaelekea mtaani. La sivyo nitakukatakata miguu hapa hapa.
Sio kama sikutaki, mbona ning'ang'ania?
Oya. Nimekuambia tatua.
Kaka, huyo nani?
Wadogo, sikiliza ujue. Mbona napenda kuniuliza uliza maswala ambayo siyaelewi? Oya, mimi napokuja na mali hapa, sitaki maswali. Unanielewa? Na kuna vipengele ukiniona kabisa usiniulize kitu chochote. Unanielewa?
Hivi kaka, wewe una shida gani? Una pepo la ngono, si ndio? Kwa sababu juzi umekuja na mwanamke mwingine, leo tena naona sura ngeni. Kwa hiyo hii nyumba umeamua kuifanya gesti kabisa. Haina shida.
Wewe unaongea nini wewe? Oya, nisikilize. Na hesabu 1 mpaka 3. Natakiwa tupishe hapo tuje ndani. Si unanielewa? Alafu kitu kingine, acha kunifuatilia, mimi ni kaka yako, sawa? Ninapokuja mtaani kwangu kuja kupumzika, sitaki maneno maneno, unanisikia?
Sawa.
Mimi nimekubaliana na wewe. Haya, ingia ndani, mimi naondoka.
Vipi? Hapa utahama. Wewe ndio mazingira gani sasa haya? Funguo iko wapi?
Sasa unaniuliza kuhusu funguo. Funguo angalia tunapowekaga. Mimi naondoka.
Kidogo kuna kuelekea huyu hapa penye namtimua kama vipi.
Baba, shikamo.
Baba, umeamkaje?
Nimeamka kama salama kabisa baba. Baba, mimi nimeamkaga asubuhi hapa, nataka nikatafuta lidemu langu. Lidemu langu sema ukweli mimi nalipenda kabisa. Siwezi nikaishiki bila lenyewe.
Kwa hiyo umetoka huko bara kwa kuja kumtafuta mwanamke tu.
Ehe. Ulikuwa unajuaje baba? Mimi nimetoka Mwanza kuja kuitafuta lidemu langu mimi, yani ambaye nilikuwa naishi nalo kule Mwanza, limeniacha kule Mwanza, limekuja huku Dar. Sasa baba, mimi naenda, lakini mkipika ka ugali msisahau kuniachiaga, mniachiage baba. Kwa maana kwenda kule nazururaga, nikirudi kama nakanjaa.
Haya, utaachiwa.
Haya baba, mimi naendaga.
Haya.
Haya.
Wewe unafanya nini? Yaani shemeji, dada yako kutoka kidogo tu umeanza upuuzi.
Shemeji, kwani hapa kosa langu nini? Dada hayupo, ndio fursa tuitumie. Au hujanimiss jamani? Mimi nimekumiss mwenzio.
Nini? Fursa? Ah, shemeji, yaani unasema hii ndio fursa ya mimi na wewe kufanya upumbavu? Aha. Sasa unanithibitishia kuwa hata nilipokubaka inawezekana mpango ni wa kwako, si ndio?
Sasa shemeji, una mada gani ya kuileta hapa? Hayo mambo yashapita. Tuongelee mengine. Shemeji, nimekumiss mwenzio, njoo basi.
Toka bwana. Tena kwa kitendo ambacho umekifanya sasa hivi, siko tayari kuendelea kukuona unaishi hapa kwangu. Maana kuna kuendea wewe utanibomolea ndoa yangu. Yaani mimi nimejaribu kujishusha nikaomba msamaha kwa kitendo ambacho nimekifanya, labda ni shetani alinipitia. Unaendelea kumkaribisha ibilisi. Nini kinazaliwa hapo kwenye ndoa yangu mimi? Nisikilize shemeji, mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu kama shemeji yangu. Ila unachotaka kufanya wewe ni kunivunjia mimi heshima. Nafanya nini wewe? Basi hata kuniheshimu mimi, mheshimu dada yako. Yule ni dada yako, toka nitoke.
Shem.
Hebu toka bwana. Na tena naomba unisikilize kwa makini. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kusogea ambapo nimekaa mimi.
Shem, sasa mbona unaongea hivyo Shem? Njoo basi, mimi naomba tunisaidie, nimekwama mwenzio. Shem.
Hebu toka bwana. Firauni mkubwa wewe. Niachie huko.
Shem. Kwani mimi na kasoro gani jamani? Mbona kila anachokifanya kigumu kwake ya?
Oya, udo ukazingua ujue. Udo ukazingua kweli ujue. Sasa mazingira yako yananipanga kwamba funguo ipo kule, afu naenda mazingira nashangaa funguo siioni ujue. Dogo mimi ananichukuliaje mimi? Oya. Hii lazima nimsomee. Hii lazima nimsomee. Siwezi kukubali kitu kama hiki. Sikiza sasa. Kwa mtu kama unavyoona dogo kashazingua hapo. Dogo kimbia na funguo ujue. Tunafanyaje sasa?
Twende loji baby.
Mambo ndo hayo sasa. Fanya basi mazingira. Mimi mwenyewe sielewi, sijui tena.
Mazingira kivipi? Wewe si unatakiwa uwe na pesa unipeleke mimi loji popote ninapotaka kwenda.
Oya, mbona wewe unaanza kuzingua tena? Na maana mimi nashindwa kueleweka au wewe ndo unashindwa kunielewa?
Eh, we vipi? Yaani wewe ndio kuwa na pesa kunipeleka mimi loji, ila mimi ndo nitoe pesa kukupeleka wewe. Kama una pesa sema niende.
Ha? Au sio?
Wewe unaanza kunikazia sasa. Oa sikiliza, tunaenda tuende.
Nikuulize wewe.
Oa, mimi katika mazingira yangu sipendagi mtu ambaye ananipanga panga. Oa sikiliza, kama vipi kama mwenyewe uelewi, nahesabu mara mbili, yani nikifumbua macho nisikuone hapa. Kwa sababu wewe mwenyewe naona kabisa ni wale wale, yani ni wale wale hawaelewi. Oa, mimi natembea na pisi zinazojielewa, zinazovutia mazingira gani mimi natulia mwanangu, siba mtu siishika hivi shika hivi. Unakuja unanijazia hapa dakika ya mwisho, kumbe mwenyewe huelewi. Unaelewa? Haya, tembea. Oa, tembea. Vipi?
Jitu nimetoka huko bara kwa kuja kufuata mwanamke tu huko. Kweli mijitu mingine bado mijinga sana.
Tatizo lako unashindwa kuniamini. Mimi si nilikwambia kwamba nitakuja. Haya sasa nimefika.
Nashukuru kuja kwako. Na mimi nafurahi sana kufika kwako. Karibu sana.
Sasa nisikilize. Mimi nimekuja hapa. Wewe si ulishindwa kuniamini. Sasa nataka nikiondoka hapa, niondoke na kipunga, niondoke na hela.
Sio hela tu. Utachotaka chochote, hata nyumba nitakuachia.
Ya kweli hayo?
Hayo ya kweli kabisa. Shahidi ni Mungu. Mtoto mzuri kama wewe upate tabu kwangu kwa ajili ya nini?
Sio kwamba unanichota tu.
Wallahi sikuchoti. Mtoto umenifikisha ninapotaka.
Na tuingie ndani.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante. Nimemkuta mama.
Mama yako?
Ndiyo.
Wewe mama yako anakaa hapa?
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama yako anakaa hapa?
Ndiyo.
Ni nani mama yako?
Mamangu mimi anaitwa Nduna.
Nduna?
Ndiyo.
Kwa hiyo babako amekupa hela umletee mama yako, si ndio?
Ndiyo.
Naiomba hiyo hela. Nenda kamwambie baba yako kwamba tayari umeshampatia pesa mama yako. Sawa?
Sawa.
Nilikuamini kwa moyo wote, nikafungua mlango wa hisia. Tabasamu lako lilikuwa nuru, kumbe lilikuwa kivuli cha usiku. Kila neno uliloniahidi lilikuwa
Oa sister, anige simu yangu. Nige simu yangu wewe. Oa, umekutana hii sura. Umekutana hii sura. Sasa nakwambiaje? Haya, nataka hivyo viatu. Asa mbona mkoba unauacha? Kwa hiyo unaona kama mimi na shida na viatu tu peke yake. Nataka huo mkoba. Leta mkoba. Oa, nivute.
Nilivute. Aya, sikiliza sasa. Weka hapo chini. Atoa hiyo cheni. Oh, andike cheni. Hivi unasikia ninachokwambia? Nahesabu mara moja. Nikifumba macho nikifumbua sitaki kuona hiyo sura. Sio unanielewa? We, unataka kupiga kelele? Oa, nitakugawanyisha sasa hivi. Hapo tena. Mpumbavu ni. Oa machiza wajala, machiza wajakinda, unapita pita na kipochi chako unajishaua shaua. Oa, sasa tuchekeshi.
Wewe dada vipi? Mbona umevurugwa hivyo?
Yaani mdogo wangu wewe acha tu. Nimeibiwa kila kitu ndugu yangu. Yaani nimeibiwa kila kitu hapa nilipo, nibaki mimi kama mimi.
Umeibiwa?
Kuna mkaka nimekutana naye amevaa koti la blue. Amenisimamisha, ameniibia kila kitu, ameniibia pochi yangu, simu. Yaani hapa nibaki mimi kama mimi tu.
Unataka kuniambia hadi hapa kijijini kuna vibaka? Sasa umeshindwa hata kuitia mwizi?
Na pale, yaani pale ningeita hata angetokea nani pale? Mazingira yenyewe kwanza umeyaona.
Du. Du. Pole, haya majanga sasa.
Tuachane nayo, shemeji yako yupo?
Shemeji hayupo, kaondoka na mimi hata hajaniaga.
Poa basi. Leo pesa tunapeana uchochoroni. Hela ya nini?
Mtoto wako amekuletea.
Mtoto wangu? Mtoto yupi huyu?
Nikuulize wewe, kwa sababu mimi nimepewa hiyo pesa na aliyeileta hiyo pesa amesema ni mtoto wako. Wewe ndo unatakiwa nikuulize.
Hebu acha utani bwana. Wewe unajua wazi kwamba mimi sina mtoto, sijazaa. Sasa wewe unamzungumzia mtoto yupi hapa unamzungumzia? Mbona mimi sielewi?
Ni kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu ukweli ambao unaniambia hapa. Lakini nimesikitika baada ya kufahamu ukweli ambao nilikuwa siufahamu. Nduna, unaweza kuniambia ni kwa nini ulinidanganya? Yaani mimi najua nimeoa mwanamke ambaye ni binti. Kumbe ni mama mwenye mtoto wake, ana mtu wake, ana mwanaume wake ambaye anamlelea mtoto wake. Hivi unajua ni kiasi gani umenikosea Nduna? Unajua ni kiasi gani ambacho nilikuamini wewe? Nimekuheshimisha, nikakuweka ndani, nikakufanya kama mke. Kumbe una mtu wako na umeshamzalia.
Mume wangu, leo unanichanganya. Sina mtoto mimi, hem niamini, sina mtoto, sijawahi kuolewa. Ndoa ya kwanza ndoa ya kwako na sijawahi kuzaa mpaka sasa hivi. Mtoto yupi jamaa?
Funga mdomo bana. Kwa unaniona mimi bogazi, si ndio? Unaniona mimi sina akili. Unaweza kunidanganya unavyotaka wewe. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sio chizi. Wala mimi sio mpumbavu kama unavyonichukulia wewe. Kwa hiki kitendo ambacho umekifanya Nduna, siwezi kukubali. Siwezi kukubali hata mara moja. Lazima uniambie ukweli kuhusu huyu mtoto. Usipofanya hivi, nitaikata hiyo shingo yako na nitaitungika ndani ya nyumba yangu.
Mume wangu nisikilize, nisikilize nikwambie.
Sina muda mchafu wa kukusikiliza. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Nahitaji ukweli na si vinginevyo.
Nilikuamini kwa moyo wote, nikafungua mlango wa hisia. Tabasamu lako lilikuwa nuru.
Kaka, hivyo vitu umevitolea wapi? Usitaki kuniambia tena umeiba.
Oa mdogo wangu, sikia na wewe. Mbona kila siku mimi nikija hapo makelele kibao unaanza kulalamika lalamika. Oya sikiliza. Katika siku ambayo utaenjoy ni siku ya leo, kwa sababu siku ya leo nimekuja na mazingira kibao kama unavyoona. Yaani leo nakwambia nikitoka nikigeuka hivi, oya mdogo wangu utaishi kibosi sana. Kwani hujui kama nimepata kazi? Mimi sasa nina kazi. Kwa kuanzia sasa hivi nafikiri kama vitu kama matembele nini sasa tulikuwa tuzingatie kwa sababu kakako na kazi.
Kakangu, kwani una shida gani? Kwa hiyo hiyo kiupande wako unaona ni kazi eh? Yaani unajitafutia matatizo watu waje wakupige ufe, si ndio unachokitaka eh? Nimeshakwambia achana na habari za wizi. Wewe una shida gani kakaangu? Wewe mfanya kazi hapo ulipo una nguvu za kutosha. Kwa nini usitafute kazi ukafanya?
Oya dogo. Ina maana mimi sasa ndo nianze kutembea kutangaza kwamba nimepata kazi, nimepata kazi. Wasikiliza, mimi kakako na kazi na usichokijua kuna mtu nimeongea naye, sio nampelekea mzigo hapo road. Afu nikigeuka hapa nageuka na mazingira yote. Afu sikiliza. Oda sister, mazingira ya kweli. Sijua kitu kama hivi. Lazima upendeze ujue. Yaani mimi kakako na kuzingatia, kakaangu na force mtaani ili mradi nini ukae sawa. Hebu chukua kwanza upendeze. Hapa chukua.
Nani kakwambia kwamba nahitaji micheni yako ya wizi? Si ukawape hao wanawake zako? Sitaki.
Sasa sisi tunataka mimi nikufanyie kitu gani sasa? Mimi nakupa zawadi, mali nzuri, mali safi, upendeze, ung'ae, ukitembea barabarani huku watu waone kabisa kwamba kaka yake mimi na force napambana ili mradi upendeze, unachukulia poa. Oya baridi, mimi naenda kuuza hiyo juu.
Nimekwambia sitaki. Nenda, sitaki.
Hamna noma.
Emi, mimi natoka mara moja.
Unaenda wapi mbona asubuhi asubuhi dada?
Mbona maswali mengi? Yaani unapenda kila ninapoenda ujue tu. Nikienda kusuka yani mpaka ujue naenda kusuka kwa fundi gani. Naenda chooni ujue, nikienda dukani ujue duka gani. Mbona hivi? Ah.
Yamekuwa hayo. Na bado niko pale.
Oda sister. Ah, samani. Oda sister, mimi na mazingira yangu hapa nilikuwa nasukuma sijui kama na madusko kidogo tu kiniongea mimi nakuachia. Angalia kama hii hapa. Hii gold, sijui hii. Kwa nyinyi watoto wa kishua, watoto wa kupendeza kama wewe, watoto wa 2000, ukivaa hii unyama kabisa, unapendeza. Pia kuna kimkoba hiki, sijui tena kwa nyinyi masista du. Hii kitinga kidogo nini? Unyama. Mimi sitaki hata hela nyingi dadangu. Pia kuna tambo hili hapa. Sijui kama itakupendeza nini. Unaweza pia ukaniungia tu kidogo. Mimi nataka tu mazingira kidogo, sijui tena. Sina bei wala nini. Sikafikiria sina namna gani namna gani, ila kwangu mwenyewe.
Sikia, mimi vitu nimevipenda na nataka nivinunue. Ila kabla ya kununua kuna kazi nataka nikupe.
Oda sasa sikiliza. Mimi sija kutafuta kazi hapa. Nimekuja kuuza, niuze nipate hela. Ama mambo mengine si mambo ya kazi, mambo ya nini. Kama umeshindwa biashara, nigee vitu vyangu mimi nifutike.
Kwani shida yako nini? Wewe unataka pesa? Na mimi sina kupa hela.
Oya, kama umeshindwa biashara, nigee vitu vyangu nifutike.
Mimi biashara zangu huwa sibembelezi bembelezi bwana.
Hebu elewa basi. Nakupa hela yako ya vitu unavyoniuzia na nakupa hela pia ya kazi utonifanyia.
Nizingatie kwanza hiyo.
Kwani usichokelewa nini hapo kaka? Kwani sisi tupo kwenye maongezi? Ni kitu cha kukubali tu hapo. Nimekwambia nina kazi yangu nataka nikupe.
Baridi basi nyoka basi mimi nikuelewe, maana unazunguka zunguka mimi nashindwa kuelewa. Mimi sina muda ujue.
Ah, shika. Shika.
Vipi tena?
Shika.
Sasa mnarudisha tena mazingira.
Hiyo ndo kazi yenyewe.
Nashukuru sana raha ulionipa, sikuitegemea kabisa. Yaani nakwambia toka nizaliwe sijapata raha kama nilioipata leo. Yaani mtoto uko vizuri sana. Mimi binti nakupenda sana, na mambo ulionipatia leo akili yote haijakaa sawa. Kweli mpenzi, kuingia humu ndani nashukuru sana.
Odi. Blaza samani. Shem nimemkuta.
Shem? Wewe kuna shemeji yako anaishi hapa?
Shemeji Nduna.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Nduna wewe ni shemeji yako?
Kwani wewe ni mgeni hapa au imekwaje? Shemeji yangu Nduna sana kaa hapa au imekwaje? Mbona sina kuelewa?
Kwa hiyo Nduna alikuja nyumbani kwenu na akasahau simu yake.
Sasa sikia, mimi sina muda wa kupoteza. Nimemletea simu yake. Hii simu aliacha nyumbani kule kwa Blaza. Sasa Blaza ameniagiza kwamba nimletee, ndio kilichonileta hapa. Utampatia basi.
Haya mambo utayapata sana tu. Kikubwa sijavunja ahadi yako. Ila sasa naomba na usivunje ahadi yangu. Nataka unipatie hela yangu ya kutosha.
Hiyo haina wasiwasi. Kuhusu pesa, nimeuza viwanja viwili kwa ajili yako na kiwanja kingine nitakupa.
Ya kweli hayo?
Hayo ni ya kweli kabisa. Na ulichonifanyia si nitasahau mpaka nakufa.
Bwana, hebu usinichekeshe bwana.
Basi ngoja nipunzike punzike alafu nipe tena. Haki ya Mungu, huyu mtoto nikimkuta na mtu, bora nife nayo.
Nilikuamini kwa moyo wote, nikafungua mlango wa
Nduna. We Nduna.
Abe.
hisia, tabasamu lako lilikuwa nuru, kumbe lilikuwa kivuli cha usiku.
Njoo. Naiomba simu yako.
Simu sina. Niliibiwa simu yangu. Nilikutana na kibaka. Alinikaba kanibia kila kitu.
Hivi Nduna, ukiniangalia mimi unanichukuliaje? Unanichukulia kama mtoto? Unanichukulia kama katuni ambayo unaweza ukamdanganya muda wote ambao unajisikia, si ndio?
Kwa nini unasema hivyo?
Ukatoweka kimya. Fake love, umevunja moyo wangu. Sasa najifunza kuishi.
Wewe umeipataje hii simu?
Wewe ni wa kuniuliza hilo swali mimi? Au mimi ndo natakiwa nikuulize hiyo simu wewe umeiacha wapi?
Mbona nashindwa kukuelewa? Naomba uniamini, haki ya Mungu nakwambia. Mimi nilikabwa na niliibiwa kila kitu. Sasa nashangaa hii simu imefikaje mikono?
Kaa kimya bwana. Hivi wewe unanigeuza mimi nani yani? Ni mwizi gani ana uwezo wa kukuibia wewe kitu chako, alafu akapajua mpaka nyumbani kwako akakurudishia kitu chako? Unanichukulia mimi taila eh? Sijielewi, sina elimu hata kidogo, si ndio? Yaani umeshanidanganya huko nyuma, bado haitoshi unaendelea kunidanganya. Nisikilize. Mimi nimetoa pesa zangu kukuoa wewe. Sijakuokota tu kama maembe nikakuleta humu ndani. Sio nifahamu? Sasa usinichukulie mimi ni mtoto kunidanganya chochote kile unachokitaka wewe. Niambie hiyo simu uliacha wapi?
Demu nzuri. Demu ni mkali kinyama yani. Mbute, wewe ukimuona mwanangu wewe unapagawa.
Sikia, oya, malaya huyu.
Hivyo unafikiri mimi kwangu mgeni huyu? Mimi namjua. Ajua atakutafuta hata mazingira. Anatafuta mademu mabovu mabovu. Na wanatambia. Sikiliza. Mimi jana wakati napita pita Facebook, nimekutana na demu mkali huyo. Hebu ngoja nikuonyeshe.
Mademu
Hebu mcheki huyu demu. Huyu demu alivyokuwa mkali.
Acha bwana. Huyu wa kwako huyo?
Huyo sio.
Huyu.
Ah, wewe uongo bwana huyo. Huyu sio wa kwako bwana huyo. Huyu hapa. Huyu sio wa kwako huyo.
Hasa kumbe wa nani?
Ah, wewe muongo mwanangu wewe. Wewe muongo.
Anaitwa nani?
Huyu?
Eh.
Huyu anaitwa Pipitida huyu.
Wewe demu wako kweli huyo?
Anacheka.
Ah, huyu ni muongo mwanangu.
Hamna kitu.
Bute. Njoo bana.
Mungu ni msikiliza hapo mshikaji kwanza.
Si wa shamba wote nyewe. Atuharibia mwanangu hapa.
Wasikia. Achana naye. Mambo ya bange.
Vipi mwanangu?
Valida. Unajua bana, mimi nimekuitaka pale Limbute kama njoo, niyakumbuka mambute nyumbani. Eze mama alikuwa akiamkaga asubuhi anachemshaka na machai na kunywaga. Sasa tuachane na hayo. Unajua bana, mimi nimetoka pale nyumbani kwenda kutafuta kale demu langu. Ila kipindi natoka pale nyumbani, si nikaona kale demu lako nafika pale nyumbani. Cha maajabu sasa nimeona ile demu lako vile imefika pale. Fazako kaliwao, sije kaliwao, sije kalikumbatia. Sijui mimi. Pale kuliwao pale, si ndio kulamba lamba ile. Ai si.
Unamaanisha yule mwanamke wangu ambaye nilikuonyesha kwenye simu?
Ni demu lako hilo hilo. Ai si nimechanganyikiwa kusema kweli. Sasa wewe subiri basi kwanza.
Sio nakimbia nini mwanangu?
Hamna mtu pale. Labda mjane.
Sana mwanangu.
Mimi nakwambia ukweli, simu nimeibiwa.
Kama utaendelea kunidanganya kama unavyonidanganya, nitakufanya kitu kibaya sana leo. Niambie ukweli wako, hiyo simu uliacha wapi?
Naomba uniamini mimi.
Niambie, hiyo simu umeiacha wapi? Uliacha wapi simu? Uliacha wapi simu?
Mungu, nakwambia ukweli.
Niambie, simu uliacha wapi? Simu uliacha wapi?
Mungu, mimi nimeibiwa kwa ukweli.
Eh? Wewe usinigeuze mimi mpumbavu. Usinione mimi sina akili. Nina uwezo wa kukua humu ndani na nikakuzika na sijue mtu yoyote. Usemi hii simu uliacha wapi?
Mimi nakwambia ukweli, mimi niliibiwa. Haki ya Mungu nakwambia mimi nilikabwa. Naomba niamini basi.
Nitakuchoma kisu nikuue mpumbavu wewe. Sasa sikiliza. Wewe umekimbilia ndani. Huko sio mbali.
Wewe mbona umekuja bila hodi humu ndani?
Baba, unajua leo nilipoenda huku kufanya kazi sijapata chochote. Kwa hiyo nilikuja huku ili uweze kunipatia pesa kidogo ili tuangalie mazingira ya mchana. Sema samahani mzee, nimeingia bila hodi.
Koma. Usije kuingia tena chumbani kwangu bila hodi. Toka nje. Toka.
Watoto wa siku hizi bwana, unaingia chumbani bila adabu. Unaingia bila adabu, pigi hodi wala nini. Unginikuta uchi. Nafurahi eh? Tutapata razi kuangalia vitu vya wazee. Yaani huyu mtoto mshenzi sana huyu.
Nilikuwa karibu nawe kila siku, nikitoa mapenzi bila kuchoka.
Dada, mbona kinyonge hivyo vipi?
We acha tu ndugu yangu, yaani nina mawazo hapa hatari. Nahisi ndoa yangu inaenda kuharibika. Yaani sielewi. Kuna mtoto hapa amekuja, amejitambulisha mimi ni mama yake, ametuma na baba yake alete pesa kwangu. Hili halijaisha, linakuja lingine swala la simu. Ninachojua mimi simu yangu nilipolwa, nilinyang'anywa kila kitu. Inawezekanaje mtu kutoka huko analeta simu anasema kwamba ametumwa na blaza wake kwamba eti mimi simu nimesahau nyumbani kwao? Kweli?
Kwa unataka kuniambia dada wewe una mtoto?
Maswali gani hayo unayoniuliza? Eh? Kwani hujui kwamba mimi sina mtoto? Huyu mtoto nimempata lini? Na inawezekanaje mimi niwe na mtoto wewe usijue?
Mimi najua kama una mtoto, ila unanichanganya kuniambia kwamba kuna mtoto kaja kaleta hela akasema wewe mama yake. Yaani hapo ndo navurugwa. Kwa hiyo shemeji naye kashindwa kukuamini naye kaamini huo uongo wewe mtoto.
Ni ngumu mwanaume kuamini. Sio yeye tu, hata ingekuwa mimi. Leo limekuja hili, kesho limekuja hili. Tena vitu hivyo vinakuja na ushahidi.
Du. Pole dadangu. Ila ondoa shaka. Hilo jambo niachie mimi. Nitajua mimi nasevu vipi. Na huyo mtoto na huyo mtu aloleta hiyo simu. Mimi nitajua na deal nao vipi. Wewe usiwaze, umesikia?
Kila siku kosa langu lilikuwa nini hasa? Je, sura yangu au maisha yangu?
Huyu mzee amekuja kufanya nini hapa? Maana nachokijua si hatuna ndugu wa design hii. Unaweza kuniambia mzee amekuja kufanya nini hapa? Naongea na wewe, huyu mzee amekuja kufanya nini hapa?
Wewe si useme tu kama mimi ni shemeji yake.
Unasemaje wewe? Wewe anaongea nini huyu? Oya, nikamatie huyu mzee.
Wewe kaa chini. Kaa chini hapo.
Oya. Hivi unaelewa unachokifanya? Unaniletea mizee kwenye nyumba yetu? Oya, nisikilize. Utasababisha nije nifanye tukio ambalo sijawahi kufanyaga na ambalo hujawahi kutegemea katika maisha yako. Naongea na
Karibu binti, karibu binti.
Asante mganga. Nimekuja hapa nina shida. Nampenda shemeji yangu lakini yeye hanipendi. Nishafanya vitu vingi sana, ila hakuna anachonielewa, na ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Umefika kwa mganga Msambaa. Hakuna jambo linaloshindikana hapa, umefika. Karibu sana binti. Sasa kuna dawa nitakupa, na dawa moja itakuwa kuweka kwenye chakula na moja itakuwa ni kwa ajili ya kuogea.
Lakini sharti ya hizo dawa hazitakiwi kuonekana na mtu yeyote yule. Umenielewa binti? Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Hii ndio dawa ya kuweka kwenye chakula. Umenielewa binti? Sasa binti, hii dawa ya kuweka kwenye chakula sharti lake ni hili moja. Umenielewa binti? Ukishatia kwenye chakula inabidi ukaiweke kwenye chupa. Ukishaiweka kwenye chupa inabidi kuna maji uweke kwenye chupa kidogo. Sawa? Ukishaweka funga ile chupa, kaza vizuri. Inatakiwa uweke mahali isipoonekana. Yaani ukishaweka tu pale, akichukua mtu mwingine akiona, akifungua tu, ujue pale mambo yote yameharibika. Yule mtu anakuwa ameshafunguliwa. Sawa? Umenielewa binti? Maana kuifunga na mfuniko, maana yake yule mtu umeshamfunga. Sijui umenielewa? Umenielewa binti?
Nimekuelewa.
Na hii ni kwa ajili ya kuogea kwenye maji. Ndani ya siku 7 unachota kidogo hivi, unatia kwenye maji, unaenda kuoga. Ila sharti ya hii dawa haitakiwi uogee chooni. Umenielewa binti? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Unaweza kuweka chochote kitu hapo. Haya, unaweza kwenda binti. Karibu kwa mganga Msambaa.
Mbute.
Naam baba.
Mimi natoka mara moja. Nikirudi hapa huyo mgeni wako nisimkute.
Kwa nini sasa baba unasema hivi?
Kutoka kwao bara kuja hapa anatafuta mwanamke. Kwa hiyo mimi swala hilo kwangu upumbavu huo hakuna. Na anapoondoka hapa nyumbani anasema niwekeni ugali. Ugali ninunue mimi mzee mzima, nimwekee yeye kijana. Kwa hiyo mimi ninaporudi hapa sitaki nimkute.
Lakini babangu, kipindi kile nimeenda mkoani, yeye ndo aliyenipokea. Nikawa nakula kwake, nalala kwake, naamkia kwake. Yaani huduma zote nilikuwa nazipata kupitia huyu mtu. Sasa utakavyoniambia umtaki kumuona hapa, ataniona kama vile mimi ninamfanyia roho mbaya, afu mimi alinifanyia wema kijijini.
Mimi hayo siyajui. Ukitaka kumsaidia mtafutie chumba akapange. Nadhani umenielewa. Nikirudi hapa nisimkute.
Nilikuamini kwa moyo wote, nikafungua mlango wa hisia. Tabasamu lako lilikuwa nuru, kumbe lilikuwa kivuli.
Wewe, nimeshakwambia ukusanye kile kilichokuwa cha kwako na uondoke. Unafanya nini nyumbani kwangu mpaka sasa?
Mume wangu tafadhali, naomba unisikilize. Mimi sina mtoto, nielewe mume wangu. Sina mtoto mimi na sijawahi kuolewa. Ndoa ya kwanza ni hii. Mimi mwenyewe bado nashangaa huyu mtoto mtoto gani?
Unajua, mtu anapokuambia uondoke kwa heri, basi hataki shari na wewe. Lakini unavyoonekana wewe hauitaki hiyo heri yenyewe. Unataka kuondoka kwangu kwa shari. Na ni mtu gani huyo ambaye anakuchukia wewe kiasi kwamba aje kuharibia ndoa yako?
Tafadhali mume wangu, mimi naamini kuna mtu nyuma ya panzia. Naomba muda nifuatilie. Yaani naamini kabisa kwa sababu mimi nilipolwa kila kitu. Nashangaa simu imefika kwenye mikono yako. Tena imefika na maelezo mengine kabisa.
Yaani hapo ndo nilipata hisia kama kuna mtu ananichezea mchezo.
Unajua unayazungumza hapa, binafsi hata wewe utakuwa huyaelewi. Unazungumzia masuala ya usaliti ndani ya ndoa. Uwaga hayana msamaha kirahisi namna hiyo. Na mimi nimeshamalizana na wewe. Kama unataka kuondoka hapa kwangu umeumia, basi endelea kung'ang'ania kuishi ndani ya nyumba yangu. Na kama unataka kufanya uchunguzi, nenda nyumbani kwenu ukafanya uchunguzi. Ukishakamilisha ushahidi wote wa kuonyesha kwamba wewe upo sahihi, utarudi kwangu, nitakupokea. Ila kwa sasa sikutaki kwangu. Wewe wala mdogo wako siwataki wote kwenye mji wangu. Toka.
Mungu, naomba nisamehe na kuomba. Nisamehe tafadhali mume wangu, haki ya Mungu, mimi sina hayo mambo. Nisamehe mume wangu.
Wewe, magoti yako na machozi yako hayawezi kubadilisha maamuzi yangu. Nimeshasema uondoke kwangu kabla sijakuumiza.
Mungu, unajua mimi nakupenda, naomba unisamehe.
Unataka paka nibadilike, si ndio? Aya, toka. Hebu achie bwana. Aya, toka. Toka, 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 toka.
Nilikuamini kwa moyo wote, nikafungua mlango wa hisia.
Pumbavu wewe. Ushenzi huko kwenu.
Tabasamu lako lilikuwa nuru, kumbe lilikuwa kivuli.
Laika, huu mguu unaouona hapa, nimetoka nyumbani kwenu pale. Ila sijabahatika kukukuta kama kawaida yako tu, maana kila mtaa unaufahamu. Haya, niambie umetoka wapi?
Amna bwana, usiniambie kama hivyo. Mimi nimetoka hapo kwa rafiki yangu.
Sawa, tuachane na hayo. Nilikufuata, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sijui tunaweza tukaongozana mpaka nyumbani.
Yaani unamaanisha nyumbani kwenu nyie?
Ndio.
Hapana, hilo haliwezekani. Mimi siwezi kufika nyumbani kwenu mpaka uende ukanitambulishe. Yaani hivi kirahisi rahisi hujawahi kunipeleka niende nyumbani kwenu? Hapana, mimi siendi.
Basi sawa, wewe nenda nyumbani. Kesho mimi nitakufuata. Nitakuwa nishapata sehemu ya kuzungumza mimi na wewe.
Basi poa. Lakini na umezidi ubize. Shauri yako.
Ah, si unajua kazi zangu hizi zinaniweka ubize sana. Kwa lazima half time inakuwa ni ndogo sana kuliko muda wa kazini.
Bye bye.
Habari shemeji.
Salama. Wewe mpaka sasa hivi bado unasubiri nini? Wakati nilikwambia dada yako akiondoka na wewe uondoke.
Shemeji, shida dada kanishtukiza. Na sina hata nguo safi, nauli nilimwambia akasema yeye mwenyewe ana hela. Kwa naomba univumilie kwa siku mbili nitafute nauli na nifue nguo afu taondoka.
Siku mbili? Yaani kwa ujinga uliokuwa nao wewe nikuvumilie siku mbili? Nisikilize Emi. Wewe ulikuwa unaishi hapa kwa ajili ya dada yako. Dada yako ameshaondoka. Hauna sababu ya kuendelea kuishi kwangu. Unataka nini kwangu? Ninakupa siku moja tu. Hakikisha unajiandaa, unafua nguo zako, unaondoka.
Shem, sasa siku moja nitajiandaaje? Na nishakwambia kwamba nauli sina. Si univumilie hizo siku mbili na mimi hiyo tabia nishaacha.
Mimi naona hata hiyo siku moja wewe huitaki. Kama huitaki hiyo siku moja, inakubidi uondoke sasa hivi. Huna sababu ya kuendelea kubaki kwangu. Wewe na dada yako tabia zenu zinafanana. Tabia yako wewe na dada yako zote za kipumbavu pumbavu tu. Siwezi kuendelea kubaki na wewe hapa. Hakikisha unajiandaa kesho asubuhi mapema kabla kuku hajanya wala kukojoa, utoke kwangu. Shwaini wewe.
Jamani, Mungu langu kabisa. Hatimaye nimelipata kalidemu langu. Yemi.
We nani?
Hii jamani, li mke wangu. Nimesumbuka kabisa, kumbe leo nimelipata. Abagosha.
Hiyo ndoto tumefungia wapi? Wewe. Hebu nitolee uchizi wako. Sikujui unijui.
Jamani, Emi. Kwa unataka kuniambia kwamba mimi umenisahau kabisa? Mimi si ndio lima yako au?
Naona wewe akili una wewe.
Hi. Jamani, li mke wangu. Naomba unisikilizage basi. Wewe umeniacha kule kijijini, mimi nimekaa peke yangu, nimekaa kinyonge kinyonge, nikamwaga nikufuatage mjini. Alafu kumbe leo huyo nakutaka na unanisahau kweli. Jamani, nimekupaka mang'ombe mangapi wewe? Jamani, naomba basi unieleweke mke wangu basi, naomba unieleweke. Mpaka mang'ombe mengi kabisa kwa sababu unanisahau jamani. Jamani, Emi. Ah, jamani ni mke wangu. Jamani, nimetoka makijiji nimekuja kuitafuta futari na nikataka. Sasa mimi niendeke wapi sasa? Kwa limzee nataka kulifu kwa limzee nataka kufukuzwa, niendeke wapi jamani? Emi, ni mke wangu. Ni mke wangu.
Kila neno uliloniahidi lilikuwa kama upepo wa bahari.